90 zinatamatika, mnyama Simba anaangusha alama mbili katika uwanja wake wa nyumbani. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Shabani, vipi?
Poa, nashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kiafya, lakini kimatokeo tumepoteza mechi. Tumepoteza mechi. Maana kupata sare kwa hatua hizi sasa hivi kama umepoteza mechi.
Ndio.
Kwa hiyo niseme na ndo mchezo wa mpira ulivyo, ila una machungu sana. Tumeumia. Hayakuwa matarajio yetu leo kupata sare mbele ya Mtibwa, tumepata sare. Lakini nafsi zetu zinauma sana kwa sababu ni mechi ambayo ilionekana iko wazi kwetu na tungepata matokeo, lakini tumeshindwa kupata matokeo.
Ndio. Kipindi cha kwanza kilikuwa kibora sana mbele ya mnyama.
Kilikuwa bora, lakini tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kupata magoli. Kwa hiyo ubora tena hakuna kwa sababu tumeshindwa kupata magoli. Mimi nadhani kuna vitu vya kujitafakari kama ni benchi la ufundi au ni wachezaji, kwa sababu hata wachezaji wetu wanaonekana ni watu ambao hawataki kuforce ili tuweze kupata matokeo. Sasa mimi sijajua shida hapa iko wapi, lakini kwa kusema kweli nafsi zimeumia kwa sababu leo tulitarajia tutapata matokeo, tumepoteza mechi, lakini hali sio mzuri. Nadhani unaona mwenyewe kila mtu wa Simba katoka hapa hali yake sio, yani haiko salama.
Ndio. Mnakwama wapi? Wachezaji hawapambani kama ambavyo unavyosema?
Mimi nadhani kuna haja ya kukaa chini na kutafakari. Tumeleta kocha mpya, tumeleta makocha karibia wawili, watatu, wanne ambao wakuongezea nguvu, lakini wachezaji hawaonyeshi kama vile kuna kitu Simba wanakigombea. Yaani wanacheza kama vile hawapo. Sasa sijajua tatizo liko wapi. Hilo sio jukumu langu.
Ndio.
Nadhani Simba tuna management na viongozi wetu wakae na wachezaji wetu watengeneze mikakati tuweze kupata matokeo. Tunaumia.
Ndio.
Tuseme tunaumia sana na kila ambacho wao wanachokihitaji sisi tumekuja kukifanya. Mashabiki hata kama timu haijafanya vizuri na maneno mengi, lakini watu uwanjani wamekuja. Nadhani wewe mwenyewe umeona.
Ndio.
Na huku Meja Samuel watu wamekuja, wamepambana, wamekuja, lakini wao wameshindwa kutulipa kile tulichokipata. Sasa kwa kusema kweli hali yetu haiko vizuri.
Hali ya mashabiki wa Simba sio nzuri.
Haiko vizuri, haiko vizuri kwa sababu tunapopoteza mechi katika raundi hizi na tunaona kabisa timu yetu haionyeshi ikipambana, hilo yenyewe ni tatizo. Yaani haionyeshi. Sasa sijui kama tunaweza tukafika mbali. Sijui, lakini hali sio mzuri.
Hali sio nzuri.
Yes.
Mwalimu tuliweza kumuona amefanya mabadiliko ya lazima baada ya kumtoa Mohamed Bajaber akaweza kumuingiza Kibu Denis ambaye na yeye hakuonekana. Hakumaliza dakika zote 90.
Timu yetu haikucheza vizuri. Imetengeneza nafasi lakini kumalizia ovyo na tumefanya kosa, Mtibwa ameenda amerudisha goli. Kwa kusema kweli kuna vitu vya kuweka sawa. Kama ndo tunaenda kwenye mashindano ya klabu bingwa na experience ya ile. Yani sijui, lakini hamna kitu. Kwa sababu kwenye mpira hamna miujiza. Kama uliandaa timu yako vizuri utafanya vizuri.
Ndio.
Lakini hali hii I say matarajio yashakuwa zero kabisa. Mimi niseme kama kuna tatizo basi waseme. Lakini mbona si mashabiki tu tunakuja uwanjani tunasupport timu yetu. Kuna maneno mengi yamesemwa watu wasije nini. Lakini angalia watu wamekuja uwanjani, wamekaa juani dakika zote, jua limewaunguza. Wao uwanjani hawaonyeshi yani kama kuna kitu wanataka. Yani kwa kusema kweli wanatuumiza sana. Wanatuumiza, hatuna la kusema kwa sababu wao ndio wamecheza na mechi imeisha sare, wametuumiza na tumeumia.
Ndio. Mpo katika dirisha dogo la usajili sasa, maboresho yanaendelea kufanywa ndani ya kikosi chako. Unaiona mabadiliko?
Nadhani Simba wana viongozi na wana benchi la ufundi. Kama kuna sehemu yoyote kuna tatizo basi nadhani wanaweza kurekebisha kaeka sawa. Na vyovyote vile kuna makosa ambayo tayari yalishaonekana. Kwa hiyo mimi hata kama nikisema nisiposema, lakini wao wenyewe wameona. Kama mimi nimeona au wewe umeona. Sasa kama benchi la ufundi halijaona kasoro utakuwa ni udhaifu. Lakini inaonekana timu yetu ni mzito sana. Mzito, yani sijajua kwenye viungo, kwenye kitu gani, kwenye labda kwenye mazoezi ya viungo wachezaji hawana pumzi, lakini inaonekana hawana kasi. Sasa kwa staili ile, yani kutoboa ni ngumu, tuseme ukweli, ni ngumu sana.
Kutoboa ni ngumu.
Ni ngumu sana. Sijui labda itokee miujiza, lakini kwenye sheria ya mpira uwanjani ngumu sana kwetu.
Huoni msimu wa mafanikio msimu huu?
Sioni kwa sababu yani hata wachezaji hawaonyeshi kama kuna kitu wanahitaji. Sioni kabisa, lakini ngoja tumwachie Mungu, lakini sioni.
Ile hali ya upambanaji ndani ya kikosi cha Simba imekata kwa sasa hivi kwa wachezaji.
Nadhani sio mimi, hata wewe umeona wachezaji hawaonyeshi kama kuna kitu wanataka. Sasa tukisema tushasema, lakini hatua hii kwa kusema kweli tushakuwa tuna hali mbaya, tuseme ukweli. Hali yetu sio mzuri. Kama kuna shida basi waende kurekebisha hizo shida. Mateso wanayotupa ni makubwa, tushateseka sana. Na tushatukanana wenyewe kwa wenyewe, tunakashifiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini watu bado hatukome, tunakuja sababu ina timu yetu. Hebu waonee huruma basi wa mashabiki ambao wanakuja uwanjani. Watulipe kile ambacho kinachohitajika, na kulipa kwetu sisi ni kupata matokeo kwenye uwanja. Sasa tunakuja wachezaji hawaonyeshi kama kuna kitu wanataka. Leo Mtibwa ameonekana wao Wana survive kuliko Simba. Sioni kama tunaweza tukafanyikiwa, sioni.
Mtibwa alikuwa bora leo kuliko Simba.
Sasa tumeona. Yes, kila mtu kaona. Haina haja ya kusema, tumeona alivyocheza. Wachezaji wetu wanaonekana kama vile wamechoka, hawapo kabisa. Kwa nini? Wachezaji wanalipwa kila kitu, lakini hatuoni kama kuna kitu wanaonesha.
Shebi, ni kama Albadili haijaleta matunda
Albadili haijasomwa kwa sababu timu icheze. Albadili haijasomwa kwa sababu timu icheze.
kwa ajili ya timu.
Albadili imesomwa kwa wale wanaotufanyia vijicho vya ovyo na kufanya mabaya. Kwa hiyo uwanjani haihusiani na iko kisomo. Lakini wachezaji hawaonyeshi kama kuna kitu wanataka. Sasa sijui shida yao ni nini. Lakini kwa kusema kweli wanatuumiza na tunaumia nafsi zetu.
Lakini ilipaswa pia Albadili wakute wachezaji kama hawa wana nia ovu na Simba.
Sasa hiyo katika kisomo sisi tumeshtakia. Kama kuna mtu anatuhujumu hilo hilo la kwake yeye tutajua baadaye. Hiyo hiyo tunamwachia Mungu. Mimi siwezi kusema, mimi sio Mungu na wala sijui. Lakini niseme tu wachezaji wanatuumiza. Nafsi zetu zinaumia. Wanahitaji tunachokitaka, tunakuja kusupport. Leo maneno ya kashfa mengi yamesemwa, watu tusiende, waraka umetembezwa, watu wasiende uwanjani. Umeona watu wamekuja jua, kuna jua, watu wamekaa juani.
Watu wakawatembeza waraka msije uwanjani.
Watu wasije, lakini wanakuja kusupport timu yao. Sasa wao wanachohitaji ni nini? Sisi malipo yetu ni dakika 90 tupate matokeo. Kama matokeo hakuna basi sisi hatuwezi kufanya lolote. Kwa hiyo kwa kusema kweli hali yetu mbaya sana.
Kwa hali hii sasa ni kama mnampa gepu zaidi mpinzani wenu.
Yes. Ni kweli kwa sababu tumedondosha mbili na tumefungwa mchezo mmoja. Kwa hiyo tunazidi kumpa gepo. Lakini mimi niseme hali kwetu ni mbaya sana. Yes.
Simba iogopi kwa sasa.
Sijui hayo maneno anasema wewe, lakini dakika 90 leo dhidi ya Mtibwa tumeenda sare, tumedondosha alama mbili. Nafsi zinatuuma, wajipange kwenye mechi nyingine. Kama wasipopambana mechi na experience sioni tukifanya lolote. Tutapigwa nje ndani. Mimi nakwambia kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, haina haja ya kuongopeana. Mashabiki wanatuumiza, mashabiki wanajitolea. Hivi fikiria mtu katoka Mbagala leo yuko Mbweni. Fikiria mtu amekuja hapa toka saa 9 yuko uwanjani anaungua la jua. Mchezaji unacheza kama vile uko na shoga yako.
Shabani,
Hamna kitu, hamna kitu. Mimi nasema kwa sababu gani? Hawaonyeshi kama kuna kitu wanataka. Mtibwa ameonyesha kama kuna kitu wanataka. Wachezaji wetu hawaonyeshi.
Kwenye hilo la wachezaji, nadhani ni aidha wachezaji hawana hadhi ya kuchezea Simba kwa maana bado hawajafikia ile uwezo wa kuitumikia nembo.
Wanayo hadhi, wachezaji wetu wana hadhi.
Kwa nini wanafanyana hivyo?
Ila kama wana kitu chochote wanatuumiza mashabiki. Kwa sababu wachezaji wetu ni bora. Leo kama mchezaji wetu alokaa benchi akaenda timu nyingine anakuwa lulu, kwa sababu gani wachezaji wale wanaoanza wasifanye vizuri?
Kama
Angalia wachezaji waliokuwa benchi wote lakini kwenye timu zingine lulu.
Ndio.
Sawa. Leo Jona kakaa miaka 4 kwetu lakini kwenye timu nyingine Casemiro. Sasa wachezaji bora tunao lakini mbona waonyeshi? Sisi tunawaonyesha. Leo tuliokuja huku wote tumeonekana wandazimu. Lakini tumekuja kusupport. Wao wanatulipa nini sisi? Sisi tunachohitaji malipo yetu. Dakika 90 tupate pointi 3. Hatutaki chochote. Haya, watu wanatoka wanalia, faida hapo iko wapi? Wanatufaidisha.
Na hiki kinachoendelea, maanake hata usajili unaofanyika kama itakuwa hivi haiwezi kusaidia Simba.
Ya mbele siwezi kusema, lakini leo wachezaji wamecheza ovyo, tumepoteza game. Hata mechi dhidi ya Azam Zanzibar wamecheza ovyo. Kama kuna shida, management imesajili kocha wa viungo, imesajili mwalimu mwingine, ina kila kitu ndani. Wakae na hawa watu watusafishe roho zetu, tunaumia. Tunatukanana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu yao.